Moja kati ya story ambazo zimezungumzika sana siku ya leo ni issue ya Harmonize kuamua kuchora tattoo ya the Red President of Tanzania, na kuwa namzungumzia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye tayari amekwisha tangulia mbele ya haki. Harmonize ameamua kuchora tattoo yenye picha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli katika mguu wake. Mpaka sasa bado hatujafahamu kwamba ni mguu wa kulia au wa kushoto, lakini kupitia Insta story yake ameweza kushare video akiwa anachora akiwa huko nchini Nigeria. Lakini pia baada ya kumaliza kuchora tattoo yake ile aliposti ule mguu pale na ikawa inaonyesha kwamba ina sura ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na maneno yaliyoandikwa kwamba nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na imekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna ya tofauti kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuchora tattoo hiyo. Ni swali ambalo nadhani majibu sahihi yatakuwa kwa Harmonize mwenyewe, kama tutampata ataweza kutujibia kwamba ni sababu gani iliyopelekea akaweza kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitutoka tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021. Sasa Harmonize nadhani tu ni kwamba ameamua kushow love, kwa sababu sijui ni sababu gani kubwa ambayo ataweza kuieleza ambayo uko nayo, lakini kwa haraka haraka ukitazama utaona ni kwamba ameamua kushow love kwa sababu ni mtu ambaye ameacha alama kubwa katika maisha ya Watanzania, taifa letu la Tanzania. Lakini mbali tu na kuigusa nchi pamoja, kuna ile kugusa maisha ya mmoja mmoja. Kuna namna moja ama nyingine Harmonize aliguswa katika maisha yake na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kwa kufuatilia katika record, ukifuatilia vizuri inaonyesha ni namna gani ambavyo hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akimpenda Harmonize. Ni mara nyingi sana alikuwa akimzungumza katika majukwaa, ilifikia hatua mpaka kutamani kwamba Harmonize aje awe mbunge wa Tandahimba. Kwa hiyo zile kauli zake, namna ambavyo alikuwa akimtreat Harmonize, anamchukulia kama mtoto wake na anampenda, mikutano yake mingi Harmonize anaenda kuperform. Kwa hiyo nadhani ile ni sababu ambayo imemfanya Harmonize akaamua moja kwa moja kwenda kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na tunaweza tukasema kwamba ule ukaribu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na Harmonize ulikuwa ufichiki. Mara nyingi sana rais alikuwa akimtaja katika majukwaa, lakini pia hata Harmonize siku rais amefariki alilia sana kwa uchungu, alilia mno, na ni mtu ambaye anasema walikuwa wakizungumza mara kwa mara. Kwa mara ya kwanza tuliona ukaribu wao baada ya Harmonize kubadilisha wimbo wake wa Kwangwaru na kuamua kuupa ule jina la Magufuli, akawa ameimba miradi ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameitekeleza katika serikali yake ya awamu ya 5. Na ninakumbuka hata katika kampeni za mwaka 2020 kuelekea uchaguzi mkuu, Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliperform sana. Na ule wimbo wake kila alipokuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Harmonize alikuwa akosi. Mara nyingi alikuwa anaenda kuperform kukuwepo na yeye pamoja na Zuchu, ule wimbo wake ambao aliuimbia CCM. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Harmonize alikuwa na mapenzi. Na kuna mkutano mmoja ambao hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo, alizungumza kabisa akasema kwamba huyu Harmonize, alikuwa akimuita Harmonize, huyu Harmonize hivi anatokea wapi? Akaambiwa anatokea Lindi huko mkoani Mtwara, wilaya ya Tandahimba. Akauliza, kwani mbunge wa Tandahimba ni nani? Natamani sana mwaka 2020 Harmonize uende ukagombee ubunge katika wilaya yako ya Tandahimba huko mkoani Mtwara ili uweze kuwa mbunge, kwa sababu ni mtu fulani ambaye unapendwa na unakubalika na watu. Nadhani ukiingia bungeni kuna hoja ambazo zitasaidia kama taifa kuziwasilisha. Kwa hiyo ile kauli ilikuwa ni kauli kubwa sana kwa Harmonize na ili trend kiukweli, kwa sababu kama rais amekuona na anaona unastahili kuweza kuwa mbunge, si jambo dogo, kwani wangapi alikuwa anawaona hakuweza kuwatabiria au kuwasemea mambo kama hayo. Kwa hiyo kile kitendo cha Harmonize kuambiwa vile kiliweza kumpa furaha na faraja kubwa sana katika moyo wake. Ilikuwa ni mara kadhaa na posti ile kauli ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyomsemea vile, lakini si mara moja mara mbili katika majukwaa amekuwa akimsema na anacheza nyimbo zake vizuri. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni sababu kubwa ambayo imepelekea Harmonize kuweza kuamua kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mguu wake. Moja kati ya swali ambalo watu wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini ameamua kuchora katika mguu na si sehemu nyingine ya mwili wake. Tunafahamu kwamba katika sehemu Tofauti tofauti za mwili wa Harmonize amekuwa na tattoo nyingi. Si tattoo ya kwanza ya Harmonize kuchora katika mwili wake, ana tattoo tofauti tofauti. Katika mgongo wake ana tattoo kubwa sana ambayo ameichora yenye alama ya tembo, na kama ambavyo unafahamu AK yake ni tembo, kwa hiyo ana ile tattoo kubwa sana ya tembo ambayo ameichora mgongoni mwake. Lakini katika mwili wake mikononi ana tattoo ya Diamond Platnumz, ana tattoo ya mama yake mzazi, lakini pia ana tattoo ya Kajala. Moja kati ya tattoo ambayo watu wanasema kwamba itabadilika au itaendelea kubaki vile vile. Kama ambavyo unafahamu, kabla ya kuachana kwake na Kajala waliamua kuchora tattoos. Kajala alichora tattoo yenye simbo ya H na Harmonize akachora tattoo yenye simbo ya K, akimaanisha Kajala na Kajala akimaanisha Harmonize. Na kwa upande wa wote wawili mpaka sasa hatujaona hata mmoja ambaye ameshaonekana kuifuta ile tattoo, swali ambalo watu wanajiuliza, wataendelea kuzibakisha milele zile tattoo zao au itakuwaje? Kwa sababu kwa upande wa Kajala hata katika majina yake hana jina lenye herufi H, kwa hiyo watu wakanasema kwamba ataenda kuivuruga ikawe ua au ni ile tattoo ya kutoka. Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kama ilionekana kwamba haitomsumbua sana, kwa sababu ana record label yake inaitwa Konde Gang na yeye mwenyewe amekuwa akijiita Konde Boy. Kwa hiyo inaweza kabakia vile vile ikarepresent jina lake la Konde Boy na si kufutwa tena kama ambavyo mwanzoni ilikuwa ikirepresent jina la Kajala. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wamekuwa wakilizungumza kwa namna ya tofauti. Sasa ameamua kuongeza tattoo nyingine katika mwili wake. Sijajua idadi halisi ya tattoo zake zimefika ngapi, lakini siku ya leo ameamua kushare kupitia Insta story yake kwamba amechora tattoo yenye sura ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa 500 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuambatanisha na maneno ambayo yanasema, mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na pale katika ile Insta story yake akaandika rest in peace Kamanda. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kushare katika Insta story yake akiwa amechora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Tupe mtazamo wako. Unaonaje jambo hili la Harmonize kuamua kushow love au kuonyesha heshima katika kuchora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli? Wewe kwa upande wako una mtazamo gani? Kwa sababu kila mmoja amekuwa akitoa mtazamo wake, na wengi wamempongeza, wengine wakasema ni upendo, wengine wakasema anakurupuka, wengine wakasema kwamba anapenda sana kuzungumziwa, ana kiherehere, sijui ana nini, lakini ni namna tu ya kuonyesha upendo, kwa sababu watu wengi wana tattoo katika miili yao. Tuambie kwa upande wako, una mawazo gani katika jambo hili ambalo Harmonize amelifanya na kuweza kuchora tattoo yenye sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli? Drop comment yako alafu sisi tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.